Wallahi mi penye niko nasikia nimekasirika sana, manake kuna vijana ambao kwamba sisi kazi yetu ni kukaa, mambo yanajipeleka huku nje, mambo ni mabaya, mambo yamekaa, kila kukicha kuna yale mambo ambayo kwamba yanazuka. Kama kwa mfano, unaweza jikuta wewe ni mzazi wa Kiislamu, na katika uzazi wako wa Kiislamu uko na kijana ambaye kwamba unamlea, aidha ni mtoto wa msichana wako, labda msichana alitangulia mbele ya haki, ama ni mtoto wako we mwenyewe ambaye kwamba ni mdogo mdogo, wenyewe katika watoto wenye wazazi wenye tunasemaga ni roho za wazazi, astaghfirullah, sijui ni roho kivipi. Unajikuta wewe kama mzazi unajua kabisa mtoto wako ni mbaya au mtoto wako ni mwizi, lakini kila ukiletewa hizi tuhuma za mtoto ni mwizi, we mzazi unakuwa unazificha. Au mtoto wangu si mwizi, mtoto wangu hawezi iba. Ilhali unajua mtoto wako hana kazi, hana biashara yoyote anafanya. Mtoto akitoka yeye anakuletea pesa, we unachukua. Na bado tu ukisikia huku nje watu wanamzungumzia mtoto vibaya, wewe ndio wa kwanza kuwalaani wenye kumzungumzia mtoto wako vibaya. Watu wanazungumza huku nje, oh, mtoto fulani ni mwizi. Wewe una bahati mbaya ama bahati nzuri unapokea zile, unapata zile habari kwamba kuna watu wamekaa wakamzungumzia mtoto wako vibaya. Si hoja, watu wamekaa wakamzungumzia. Kwa hiyo umefanya juhudi gani kumtoa ule mtoto katika ile situation? Mtoto anazungumzia vibaya kwamba ni mwizi. Umechunguza ukajua kama ni mwizi ama si mwizi. Wewe unaanza kumkania mtoto. Wallahi wacha niwaambie, watoto wa siku hizi hawakaniwi. Mzazi kabisa, mimi nishasikia mzazi akisema mimi kijana wangu hawezi mtie huyu msichana mimba. Na ni kijana, mtoto wa kiume. Mama yuamkania mtoto akisema hawezi mtie ule msichana mimba. Mambo mengine yanakuwa yanatisha sana. Kitu kingine ni wewe mzazi umekaa uko na msichana wako. Msichana mwenyewe hana kazi, hajaolewa, na yeye ndio anakusimamia wewe kuleta chakula ndani ya nyumba. Ama msichana mwenyewe kwa mfano labda awe ni mdogo, labda yuko skuli, msichana hajawahi kuitisha kitabu, hajawahi kuitisha kalamu, hajawahi kusema yuko, hajawahi kuambia mzazi wake leo niko katika siku zangu nataka kitu fulani. Mzazi ujiongeze, ujiulize, mtoto yuko wapi haya matumizi yote? Wazazi, ulezi kazi. Na siku zote mimi acha niwaambie tu kitu kikubwa, siku zote ukitia mbio zako katika mazishini utaangukia maiti. Nimemaliza, usichoke kusikiza.